Kasaco Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Bwana, mdau wa Kasaco Media, sijui umeamkaje, umelalaje kutoka jana mpaka sasa hivi umeamkaje? Ya, kama unavyoona kimazingira, nimekuja sehemu fulani hivi ambao kuna shughuli, kuna kijishughuli. Watu wapo location hapa, mambo yanaendelea kama hivi nini. Kwa unavyoona ndo kwanza wapo mwanzoni, yani ndo wanapamba pamba nini kama unavyoona. Lakini sijui kama ndo wamemaliza hivi au kuna baadhi ya vitu wataongezea. I don't know. Lakini tupo wote hapa tunakwenda kuangalia ni kitu gani kipo hapa kinaendelea, au unasemaje? I think wewe pia unajiuliza ni nini hichi? Kuna nini hapa? Sijui kuna party, sijui birthday, sijui ni kitu gani, yani utaelewa. Wapo watu ambao watatupa majibu kuhusiana na hili ambalo linaendelea hapa kama unavyoona kimazingira ni. Alafu nini? Kuna ambaye ameshughulika kwenye hili swala hapa. Swala nzima la kupamba nini, vitu kama hivi. You know, sio shughuli dogo, kubwa hii, sio kila mtu anaweza kupamba hivi, kupanga vitu, vitambaa, matepe kama yako kuyapanga hivi vizuri na amekaa vizuri sana. Yaani ndio kwanza hawajaweka sijui maurembo, sijui vitu gani, lakini pamependezeana vizuri sana. Ya, vitu kama hivyo na meza yao nzuri hapa ise. Amazing sana. Hivyo yani. Kama nilivyowaambia kuwa kuna mtu ambaye amehusika kwa hili, so let me nimfuate, yuko hapa ana chati chati, yupo busy. So nataka niweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Habari brother?
Ni nzuri.
Uko poa?
Aisee, niko vizuri.
Morning yako imekuwaje?
Aisee, asubuhi yangu iko vizuri sana.
Wow. Nimeambiwa kuwa wewe ndio umehusika kwenye shughuli kubwa ambayo ipo hapo. So unaweza kutuambia umewezaje wezaje? Kwa hiyo sio kila mtu anaweza hii shughuli.
Yaani kweli sio kwamba ni kila mtu anaweza kazi hii, ila ni elimu tu niliipata sehemu.
Ndio. Au sio?
Yeah.
Kuna sehemu uliipata, sehemu gani hiyo utuambie na sisi twende tujifunze, au wewe ndio unatufundisha?
Hii hapa mimi nilisomea kwenye chuo kinaitwa Hallmark.
Homa.
Yeah.
Kipo sehemu gani hicho chuo?
Chuo kinapatikana kwenye kanisa la Methodist pale D1.
Wow.
Yeah.
Kumbe ni hapa hapa, nikajua basi hata ni nje huko nini tutakuwa tunakodi nauli gari nini tunapanda tunaenda, kumbe ni hapa hapa ise.
Sio kwamba ni nje, bali ni hapa hapa tu.
Hapa hapa.
Yeah, ni hapa hapa. Ila mwalimu mkuu yupo Kanada, ashaenda Kanada.
Wow.
Tumebaki walimu kama wawili tu.
Aise, kumbe na wewe ni mwalimu pia.
Kabisa.
Jamani, ni mwalimu kabisa. Yaani tuseme ile mwanafunzi hapana, yaani wewe ni mwalimu kabisa anakufundisha. Yeah, hivyo yani. So kuna shughuli gani ambayo inaendelea hapa? Kwa sababu you know wamekuita uje upambe nini, lazima na wewe watakuwa wamekudokeza. Bana, hapa kuna jambo fulani linaendelea nini, so tunataka uweke hivi, uweke hivi, uweke hivi. So wewe kama wewe unajua unaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa.
Niseme tu kweli, shughuli ya kujua kwamba hapa kuna nini sio kazi yangu. Kazi yangu mimi ni kuja tu natengeneza mazingira yamekaa vizuri basi.
Hayo mengine hayakuhusu.
Haya news.
Why asikuhusu? Lazima ujue.
Ni kweli kujua kutokujua inategemeana, lakini sasa kazi iliyopo hapa na kazi yangu haviendani kabisa.
Au sio?
Kazi yangu mimi tu ni upambaji basi.
Kwa na basi na uhitaji kujua.
Yeah. Amna.
Kwa ukimaliza hapa unaondoka zako.
Nasepa.
Na vipi kwanza hapo ndo umemaliza au bado bado kabisa?
Yaani hapo nimemaliza.
Hapo umemaliza hapo. Hamna cha kuongeza wala kupunguza.
Amna.
Aisee, hongera sana. Aisee, mdau wa Kasaco Media kama hivyo umemsikia, yeye ndo amepamba kila kitu. Alafu isitoshe ni mwalimu kabisa. Vipi labda akijitokeza mtu au watu wanahitaji uweze kuwafundisha inakuwaje?
Hakuna shida. Wao wanakuja tu, elimu ni bure.
Wow, jamani, na ni bure. Mimi nikajua basi hata wanatoza pesa nini vitu kama hivyo, lakini ni bure kabisa. Sema nini? Hapa wapo watu wengi sana. Sijui nianze na yupi. Habari bro.
Ah, good.
Uko poa?
Ah, nipo poa sana kabisa.
Nimekukuta na wewe maeneo ya shughuli. Vipi, unatuambieje kuhusiana na shughuli ambayo iko hapa?
Ah, shughuli kama unavyoona hapa mambo ni moto kabisa. Yeah, maana hapa kuna kitu tunakiandaa.
Au si?
Yeah, that's why tupo hapa.
Wow, na wewe upo hapa kama nani?
Ah, mi nipo hapa kama actor.
Wow.
Yeah, nipo hapa kama mwigizaji tu, msanii manake.
Wow, jamani mwigizaji. Aisee, unaanza kuelewa elewa hapa kuna shughuli gani au sio? Vipi brother na wewe huko?
Poa.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Uko poa kabisa.
Fresh.
Vizuri sana. Na wewe umesimama hapa kama nani?
Kama mtazamaji tu.
Mtazamaji.
Ndio.
Au sio? You know, kuna ile kama kuna shughuli fulani watazamaji wanaambiwa kwanza nyie kaeni kwanza nje.
Ndio.
Sijui wewe imekuwaje kwa upande wako, hawajakwambia hivyo?
Sina lolote. Ndio.
Kwa hiyo unakuja tu kuangalia.
Bila shaka.
Umejifunza nini kwa hapa kimazingira?
Kama jinsi ulivyozungumza na mpambaji, ndio hata mimi nadhani nikajifunza kupitia yeye. Ndio kitu ndio jifunza ndio.
Wow. Kwa hiyo umejifunza kipindi ambacho anapamba hapo na wewe ulikuwepo?
Hapana. Nimekuja tu rasmi kwa muda huu.
Okay. Lakini ukiangalia alivyopamba ni kama vile unawezea wezea, wakikupa hata na wewe unaweza ukajaribu ukatesti hata ukafanya hata nusu robo ya hivi alivyofanya hapo.
La hasha, ni utaalamu mkubwa sana upo juu yangu, siwezi kabisa. Labda nikajifunza ndio.
Kwa hiyo na wewe unasemaje, utaingia shule au ndo hivyo?
Hala akitaka. Ndio.
Okay, vizuri sana. Habari?
Mambo poa.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Wow, mimi nataka tu kujua kufahamu, so unahusika kama nani hapa?
Hapa nahusika kama msanii.
Msanii wa kuacting. Wow, vizuri sana. Vipi na wewe brother?
Shwari.
Uko poa?
Poa.
Na wewe kama nani?
Mi mpenzi mtazamaji hapa.
Mtazamaji tu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama wewe kimazingira unavyoona mwanzo mpaka mwisho wa shughuli mpaka sasa hivi tulivyofikia hapa, wewe umejifunza kitu gani hapa?
Mi nimejifunza kutokana na nilivyoona mapambo mazingira. Yeah, ni kitu cha kujivunia na hivi hii inanipaga motivation ya kufanya mambo yangu. Maana kuna vitu vyangu mimi navifanya, kwa hiyo nikiona kuja kuangalia hapa location najifunza mambo fulani hivi. Yaani hapa nishaelewa kitu. Yeah.
Okay, bana mdau wa Kasaco Media, I say. Ulikuwa pamoja nami mwanzo hadi muda huu hapa, umekwenda kuelewa ni kitu gani, lakini bado hawajafunguka sana, hatujajua kuna shughuli gani, kuna wasanii, sijui wasanii wa kuacting, vitu kama hivyo. Pia mpambanaji tumeongea naye ambaye amepamba hapo, so bado hatujaongea na muhusika kabisa wa shughuli nzima. So naomba kameramani wangu geuza kamera ili tumfuate aweze kutuweka wazi kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea hapa. Yeah. Mbavu, mbavu, mbavu. Modo, wanasema modo. Mbona umevaa miwani hiyo ilikuwa imekupendeza babu?
Amna, hii imekaa kibisho bisho fulani fulani.
Kibisho bisho.
Yes.
Sasa wewe sio bisho.
Mimi sio bisho.
Kwa nini wewe sio bisho?
Mimi ni actor tu. Yeah.
Hivi bisho na actor wanatofautiana nini?
Niseme kwamba bisho na actor tofauti upo, ila actor anachukua kila nafasi ya mtu wote ule. Niseme tu mimi ni bisho kwa sababu mimi ni actor.
Umekubali?
Nimekubali.
Valia sasa miwani jamani. Au utaki wakuone kiutofauti?
Vai. Hivyo.
Au mtazamaji unamuonaje? Hajapendeza hapo kweli? Ukisema hajapendeza basi wewe utakuwa una dukuduku moyoni.
Lazima. Yes.
Sema nini baba, amependezeana?
Ya, nahisi hivyo. Ya, nahisi.
Huu mpambaji umemtoa wapi huyu?
Jamaa nahisi kama ni wa humu humu tu, ila alikuwa out. Alikuwa anaishi Zanzibar.
Au sio?
Ya, ila siku hizi moja mitatu alikuja kutembea, nikaamua bora nimchukue.
Na ilikuwaje kuwaje nyinyi wawili kuweza kukutana au wewe kuweza kumpata, ilikuwaje yani?
Ya. Ni connection ambayo nilisukiwa tu na KP, brother KP, KP wa kwenu. Yes.
Kwa hiyo sasa hivi unatuambia bila connection mambo hayaendi.
Nahisi hivyo.
I say mdau wa Kasaco Media, tafuta connection. Wanakuambia bila connection mambo hayaendi kabisa kabisa kabisa. So wewe tafuta connection kinjia yoyote ile. Kama nilivyowaambia, huyu hapa ndo muhusika wa kila kitu hapa na atakwenda kutuweka wazi about hichi hapa kilichopo mbeleni yenu. Hivyo yani. Na utakwenda kuelewa kila kitu unachojiuliza, ninachojiuliza, chote utakwenda kuelewa kupitia mshikaji hapa. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea hapa? Kwa mpaka sasa hivi hamna ambaye anaelewa kuna nini hapa? Mbona tunaona tu mapambo mapambo, hatuelewi kuna shughuli gani.
Hapa sisi tupo kwenye maandalizi ya movie, na kama jinsi tunavyosema tuna movie yetu ambayo inaitwa Nani Mwalimu.
Wow. Nani mwalimu?
Ya, tupo kwenye maandalizi hapa tu tumeweka kwa sababu kuna scene fulani ambayo inahitajika ipigwe kwenye green.
Wow.
Ya, ndio maana tupo hapa na wasanii. Yeah.
Nani mwalimu? Na wewe ndo mwalimu mwenyewe huyo huyo ambaye wanauliza nani mwalimu, huyo ndo mwalimu mwenyewe au vipi?
Sijui ndio maana imeitwa Nani Mwalimu. Niseme tu kaa tayari ili kujua nani mwalimu.
Au sio?
Yeah.
Jamani.
Nikisema kwamba mwalimu ni fulani nitakumalizia uondo. Bora twende chonde kwa chonde, hatua kwa hatua, step by step, na utajua nani mwalimu kwenye movie yetu ya Nani Mwalimu.
Nani mwalimu?
Yeah.
Na movie hapa umeshirikisha watu kama wangapi hivi ambao wanafahamika sana? Yaani wakimuona tu kwenye movie anasema ah, fulani naye kaingia kwenye movie au naye yupo kwenye movie. Inaonekana movie ni kali sana. Ni akina nani?
Movie Niseme kwamba movies kushirikisha watu wakubwa wakubwa. Tumechukuana sisi watu wadogo wadogo, sisi ambao hatuna brandi.
Ah, wewe naomba hiyo kauli yako itengue kwanza. Wewe
Yes, ndo I think nafikiri kama ni hivyo.
mtu mdogo hivi.
Mimi ni mtu mdogo kwa watu ambao
Kwa lipi yani?
wana wazifa, mimi ni mdogo.
Usiseme hivyo bana. Yaani usiseme hivyo kabisa. Yaani unaona hicho ulichoongea? Baadaye comment, uangalie comment, baadaye utaona. Atasema huyu mshikaji mbona anatuboa, anatuangusha vipi tena?
Hapana, mimi nasema kitu ambacho kipo real. Ya, nimeamua nichukue wenzangu na mimi watu ambao wananikubali na watu ambao wanapenda sanaa ili tuwakilishe Nani Mwalimu.
Nani mwalimu?
Ya, sikupenda kuchukua watu ambao wana brandi zao zaidi. Unakuta mtu mmoja anafanya movie moja anajikuta brandi. Sasa wamoja tuna movie karibu hata 40 na vitu. Haturingi. Sasa yeye ashajikuta kuna brand, bora nichukue watu ambao tunaendana.
Mnaendana.
Yeah.
Lakini ulijaribu kumshirikisha yoyote yule ambaye kidogo yupo vizuri, akakutolea labda maneno ya kashfu au akakwambia mimi siwezi?
Ni siri yangu.
Siri yako, hebu tuambie bana, hiyo siri mimi ndo naitaka.
Amna, siwezi kusema hivyo.
Jamani, tuambie basi ni nani wewe?
Ni msanii fulani ila siwezi kumuongelea kwenye TV. Yeah.
Unaogopa labda atakufuata na kuambia bana mshikaji vipi wewe?
Mimi siogopi msanii mwenzangu na mimi hapa chini ya jua siwezi muogopa mtu mwingine.
Au ndio ile unamlindia brand asije akaonekana vibaya kwa watu wengine.
Yeah, nafikiri hivyo. Yeah.
Okay, ni sawa. Na vipi kwa upande wa movie ambayo unakwenda unaifanya, niseme hivyo, ina ujumbe gani kwa jamii?
Ujumbe wake ni Nani Mwalimu, ni ujumbe ambao unaendana na walimu na wanafunzi tu.
Walimu naona.
Ya, ndio ujumbe upo tu. Ila kwa jamii ambayo inanizunguka pana, ambayo inanizunguka mimi ambayo naongelea ni wanafunzi pamoja na walimu ambao wanafundisha shuleni.
Au sio? Alafu mbona mmekuja kishule shule? Kwanza nikiangalia pia kwenye mitandao ya kijamii kuna movie nyingine ambayo siku hizi imekuja, ipo on trend sasa hivi, ni I think ni school sijui school game sijui nini vitu kama hivyo, na wewe umekuja na Nani Mwalimu kishule shule. Vipi hizo idea, mmekaa wote mkama mmejadili hilo au imekuwaje?
Hapana, kila mtu alikuwa kivyake. Yeah.
Na kwa nini mtoe yote Nani Mwalimu sijui school game sijui vitu gani sielewi hata. Kwa nini vya shule shule sana? Mmegundua nini shuleni?
Mimi nimeamua tu nipige Nani Mwalimu na yeye ameamua apige kama ndo school game, kama school game. Ya, nasikia sikia tu ila bado sijaiona.
Hujaiona.
Ya, ila tuseme tu nimeamua nionyeshe kwamba mimi naweza kufanya kitu cha shuleni zaidi ya watu wengine hapa nyumbani.
Kwa hiyo uamini kuwa anaweza akatokea mtu mwingine akafanya zaidi yako?
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Hakuna.
I say, mdau wa Kasaco Media sema hakuna. Anasema hakuna kabisa, haitotokea. Au unasemaje? Okay, ni sawa. Na vipi labda hapa mpo location eh? Na ni changamoto gani ambao labda mnapitia? Cause hakuna kazi ambayo haina changamoto. Kila kazi ina changamoto, iwe ni dancer, iwe ni kazi gani, Bongo Flava yote ina changamoto, asikudanganye mtu mdau wa Kasaco Media. So ningependa kutuambia ni changamoto gani ambazo labda mmepata au mmepitia hapa location.
Changamoto ni nyingi, ni nyingi sana tu yani. Sometimes unakuta hizi kama hizi movie zetu ambazo zinabeba watu wengi zinaboa sana, zina changamoto kubwa. Unakuta mtu kwenye cast yake angetakiwa afike leo, yeye anazingua, anasema kwamba nipo zangu busy. Ukimpigia simu maybe anakuambia nipo njiani. Yaani mnaikaa hadi mnachomesha mahindi yani. Kifupi changamoto ni nyingi sana. Nikianza kuzihesabu hapa hata miaka inafikia.
I see.
Yeah.
Jamani, poleni sana kwanza kwa hilo.
Asante sana.
Okay, na kitu kingine nitaka kujua hivi ni kwa ninavyosikia au kwa nilivyosikia, sawa, inaonekana wewe ndo naweza nikasema CEO wa movie nzima, yani ambaye kiongozi kabisa wa movie nzima. Ina maana wewe ndo kama ni watu umewaita waje wakusaidie nini bana, kuna movie yangu. Naweza nikasema wewe ndo mwenye movie in short hivyo tuseme.
Yeah, nafikiri hivyo. Ila mimi sio CEO wa Swedi team.
Wewe ndo mwenye movie sasa hivi. Kwanza unajua kuna ile au watu ambao unawaita labda waje wakusaidie, kama ulivyozungumza nikawaita wenzangu waje tushirikiane kwenye movie hii hapa, kuna ile malipo au wenyewe au walipi?
Wenyewe niseme kwamba wamepata kidogo kidogo.
Kidogo kidogo sema umewalipa. Umewalipa kwa hiyo hapo tajiri. Kwa hiyo nibadili kwanza jina, sio tena sijui modo sijui nini. Wewe sasa hivi ni tajiri bana, unalipa.
Hapana, mimi sija, kwa sababu nikisema kuwalipa sina hela ya kuwalipa. Mimi tu nimeomba kitu kadogo tu anisaidie. Yeah, kusema kuwalipa sina uwezo wa kuwalipa.
Si hicho kidogo ulichowalipa, eh? Wenyewe wanaona ni kikubwa kwao, kwa sababu walikuwa hawana.
Hapana, wamepiga hesabu. Nikisema kwamba niwalipe na movie ambayo imegharamiwa ni hela nyingi sana. Ni hadi wenyewe wamenisikilia hata huruma. Wamenisikilia huruma ya kuomba hela kubwa sana.
Sema kuna kitu fulani ambacho nataka nifahamu, na sio mimi tu, hata wanaotutizama wanahitaji kufahamu hichi kitu. Swala zima la upambanaji la movie ambayo unaiandaa mpaka sasa hivi, ni umesimama wewe kama wewe au kuna mtu ambaye amekuunga kidogo mkono nini? Nikimaanisha labda support au management, vitu kama hivyo.
Niseme kwamba sina management, bali nipo na kaka mkubwa anaitwa Brother Swedi mwenyewe, mwenye jina lake la Swedi Team.
Au sio?
Yeah, niseme kwamba ndo CEO, ila sisi hatuna bosi, mimi ni director tu.
Director.
Yeah.
Jamani. Na vipi labda ikatokea mtu yoyote yule akahitaji kukumeneji, wewe utalichukuliaje? Utapokea au utasema ah, mimi nataka kwanza nipambane mimi kama mimi, yani nioneshe kwanza juhudi yangu?
Mimi kukataa siwezi kataa na kuitika siwezi itika kwa sababu masharti ndo kila kitu. Yeah, nikisema nakataa nitakuwa nimekosea, na nikisema nakubali nitakuwa nakosea. Ila tukienda kwenye masharti na sheria zangu na sheria zake lazima atakaa, kwa sababu mimi sitaki movie za hapa.
Jamani.
Yeah, sitaki movie za hapa nyumbani, nasikia ni mazoea.
Au
Ni zile zile, yani tukipita mtaani ni wale wale.
wale wale. Kwa hiyo unataka kidogo utoke huko nini nje?
Yeah, kama gesi nilivyotoka kwenye movie nikaenda out na kambi, tena nimerudi hapa, lazima niwe bora kwangu.
Wewe usiniambie kuwa hii movie yenyewe umeichezea nje ya kempo afu umekaa kimya hata utuambie.
Sikutaka kuongea kwa maana wasema kwamba mwenye kusikia baridi kwa jina anaonyeshwa moto.
Ah, wewe ndio maana nikasema tajiri wewe.
Mimi sio tajiri.
Bosi.
Tajiri angekuwa maeneo haya.
We, maeneo haya si unatoka na kuingia au?
Hapana.
Kuna kutoka na kuingia kama ulivyosema, unatoka na kuingia. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida sasa hivi.
Mimi ni mtu wa kawaida ila kwenye level za hapa mimi sipo. Yeah.
Sasa ndio maana nikakwambia huo kawaida huo uondoe. Yaani wewe sio mtu wa kawaida kabisa.
Basi poa, mimi sio mtu wa kawaida. Kwenye level za hapa, kwa wasanii wa hapa mimi sio kawaida yao.
Okay, ni sawa. I say mdau wa Kasaco Media, I think umeelewa mwanzo mpaka mwisho. Kile ulichokuwa unajiuliza hapa kuna nini, kuna shughuli gani, I think umeelewa. Ni mambo ya movie nini, shooting, watu wapo location, vitu kama hivyo wanafanya movie. Wanakuambia ni movie inaitwa Nani Mwalimu. So ningehitaji uweze kuambia mashabiki zako neno moja ili waweze kukuelewa na kukupata zaidi na zaidi.
Niseme kwamba mashabiki zangu na mashabiki wa Kasaco TV, ningeomba kitu kimoja, support yenu ndo kila kitu. Mimi sikuiti shabiki, mimi nakuita bosi, kwa sababu wewe shabiki, bila wewe mimi sipo. Wewe ndio unanilipa, ukiangalia watch time, ukiangalia movie zangu unaniongezea kitu fulani. Niseme tu naomba nifuatilie tarehe 14 mwezi wa 5 itakuwa next week. Kuna jambo letu ambalo tutaliachia hii movie hapo. Tutaliachia episode ya kwanza inaanza kupanda. Kwa nataka uangalie kazi yangu mimi na hapa kwetu nyumbani inaendana au iendani. Nitashukuru sana kwa comment yako.
Okay, mdau wa Kasaco Media, I think umeelewa mwanzo hadi mwisho. Mimi nimemaliza kama hivi, I say. Kila kitu kiko fresh, kiko bomba. Wanakuambia ukiniona mimi umeona Kasaco, ukiona Kasaco umeniona mimi. Au sio? Popote pale ukikuta ina amani na usalama. Mimi nimemaliza kama hivi, I say bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.